Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari hizi za mchana. Uko nami Pendo Gotoni, tarehe 10 Disemba 2024. Mitandao yetu ya kijamii pia unaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Mchekeshaji wa mitandaoni Frankie Patrick almaarufu kama Molingo alijizolea umaarufu kutokana na aina yake ya uchekeshaji amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Disemba 10, 2024. Kwa mujibu wa rafiki yake wa karibu, Molingo alikuwa anaishi Chato mkoani Geita. Alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kuvimba mwili na kuishiwa damu, ambapo mama yake alihangaika naye hospitalini bila mafanikio mpaka alipofikwa na mauti. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja katika familia ya Molingo. Kada wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyewahi kuwa mbunge wa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Peter Msigwa amefanya mkutano na waandishi wa habari na kueleza kuwa vyama vya upinzani vikiongozwa na Chadema vinajipanga kuendeleza upotoshaji. Msigwa amesema Chadema haikujiandaa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kwamba chama hicho hakistahili kuitwa chama kikuu cha upinzani kwa sasa kutokana na kuwa na mbunge mmoja pekee bungeni.
Kuna vyama vingine vya siasa vinaashiria kutaka kuendeleza upotoshaji. Chama cha Chadema kinachojiita chama kikuu cha upinzani chenyewe kilisimamisha katika vijiji, kilisimamisha asilimia 34 na vitongoji asilimia 23, mitaa kilisimamisha asilimia 67. Maana yake nini? Vijiji 5,801 kati ya vijiji 12,319 vilikuwa havina wagombea kutoka vyama vyote vya upinzani including Chadema, na mitaa 979 kati ya mitaa 14,263 ilikuwa haina wagombea, na vitongoji 39,512 kati ya vitongoji 64 kulikuwa hakuna wagombea. Sasa kwa nini haya yote yalitokea? Yalitokea kwa sababu vyama vya upinzani vilikuwa havijajiandaa kwa uchaguzi. Naweza nikaisemea Chadema kwa sababu nilikuwa huko na nilikuwa mwenyekiti wa kanda, ninajua jinsi gani ambavyo vyama havikujiandaa. Na wakati Dr. Nchimbi na sekretarieti ya chama wanazunguka Tanzania nzima kukagua uhai wa chama, kuhakikisha watendaji wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, wakilipenda Tanzania yao kama viongozi waliopewa dhamana, vyama vya upinzani hususan Chadema vilikuwa vinahangaika na maandamano, vinahangaika na kuandamanisha watu kwenye mabarabara badala ya kuhakikisha wanajenga vyama vyao kukabiliana na uchaguzi huu. Kwa hiyo uchaguzi ulivyofika sasa, wamejikuta hawajajiandaa kikamilifu. Ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa sio ya dharura. Ratiba imepangwa. Hivi tunavyozungumza uchaguzi ndani ya chama haujakamilika. Yaani kwa wakati mmoja.
Watoto Hasani na Huseni Amri Jumanne wenye umri wa miaka 3 waliozaliwa wakiwa wameungana kwenye nyonga, kifua na wana miguu mitatu sasa wamerejea nchini baada ya kufanyiwa upasuaji wa kuwatenganisha nchini Saudi Arabia. Akizungumza na vyombo vya habari kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi, Daktari Recho Muhavile amesema watoto hao walipelekwa hospitalini hapo Agosti 2021 kutokea Igunga, Tabora wakiwa na umri wa wiki 2 na kukaa hospitalini hapo miezi 11 wakipata matibabu mbalimbali na kwenda nchini Saudi Arabia kwa ndege maalum Agosti 23, 2023.
Ili kufanyia upasuaji mkubwa wa kuwatenganisha. Daktari Mavile alisema MNH ina uwezo wa kufanya upasuaji wa aina hiyo kutokana na wataalamu na miundombinu iliyojitosheleza, ila kutokana na namna watoto hao walivyokuwa wameungana ilihitaji utaalamu wa juu zaidi, hivyo serikali ya Saudi Arabia ilichukua jukumu ya kuwasafirisha, ambapo Oktoba 5, 2024 walifanyiwa upasuaji huo uliohudumu kwa saa 16. Katika kuadhimisha siku ya haki ya binadamu ambapo huadhimishwa kila ifikapo Disemba 10 kila mwaka, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini THRDC imeadhimisha siku hiyo kwa kuendesha tafakari juu ya hali ya utetezi na uenezi wa haki za binadamu Tanzania. Tafakari hiyo iliyohusisha wadau mbalimbali wakiwemo wahariri wa vyombo vya habari, waandishi pamoja na watetezi wa haki za binadamu imelenga kutathmini hali ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu nchini na mwelekeo wake. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba amesema serikali itaendelea kuwachukulia hatua kali watu wanaokopesha fedha mitaani kienyeji na kuwachaji riba kubwa pamoja na kuwasumbua wadaiwa maarufu kama kausha damu na kuwataka wananchi kukopa kwenye taasisi rasmi zilizoidhinishwa na serikali. Mwigulu amesema hayo kwenye jukwaa la kwanza la wadau wa sekta ya fedha lililofanyika leo Disemba 10, 2024 jijini Dar es Salaam.
Watofautishe na lazima waone faida hiyo kwamba kutumia urafiki urafiki, taasisi bubu ambazo hazijasajiliwa kama ndio tegemeo lao la kukopa, sijui kausha damu, sijui fanya fanya nini, hilo ni jambo hatari, si kwao tu wao wakopaji, ni jambo hatari kwa taifa letu. Na ni hatari zaidi pale ambapo wale waliokaushwa kwenye kausha damu wapo hata wa taasisi za fedha zenyewe. Watu wanatakiwa waogope huko, waende kwenye taasisi zetu rasmi. Na sisi tutaendelea kuchukua hatua. Nimeona juzi gavana alitoa tamko na idara yetu ya usimamizi wa fedha imeendelea kutoa tamko. Tutaendelea kuchukua hatua kali. Tutaendelea kuchukua hatua kali kwa wale wanaofanya hizo shughuli za kausha damu. Tutaendelea kuchukua hatua kali. Na popote Mtanzania ukiona hiyo shughuli inafanyika, fichueni taarifa hizo ili tuweze kukomesha utaratibu huo wa kinyonyaji ambao unafanywa.
Taarifa hizo inatukamilisha taarifa hizi za mchana, mtazamaji wa SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie wakati mwema.